Tulikuwa tumekuambia kwamba tutakueleza vitu ambavyo mtu anafaa kujua kabla kuoa ama kuolewa katika sehemu hii ya pili.
Mhm. Mm.
Mimi ni Yusuf Juma na mwenzangu ni...
Mtala the Voice.
Kitu cha kwanza ambacho mtu ambaye anataka kuoa ama kuolewa anafaa kufahamu ni kipi kaka?
Mwenzako hata kufanya kuwa mtu kamilifu.
Kamilifu. Anakuja kuja hivi, lakini usifikirie ati itakuwa imeisha hivyo.
Eh, eh.
Kwamba hapa inamaanisha kwamba kujua ama ujue kujitunza wewe binafsi ndio njia bora ya kujitayarisha kuweza kumtunza mwenzio.
Mhm. Mhm. Kabisa. Very true.
Mtala, if you can never or even know how to take care of yourself, you can never even love another person.
Mhm. Hiyo ni ukweli kabisa.
Ujijue.
Mtu ujijue, ujitambue, ujimanye vizuri kabisa kabla useme kwamba naenda kwa mtu fulani, nataka tuweke labda ndoa yetu kwa njia fulani na tuweze kupiga hatua mbele.
Plani na tu.
Kwa hivyo ni muhimu sana.
Mara ya kwanza nenda kama uko complete.
Mhm.
Set.
Mm.
Nisipokuwa na mpenzi wangu ABCD, mimi ni mtu kamili, naweza kujisimamia ni nini.
Mm. Mhm. Naweza fanya vitu mbili tatu, sio eti
Imaanisha ati you are not romantic, lakini tu just be able to stand on your own. Yeah?
yeah, true. Mm.
Yeah. Wanasema Waswahili kwamba moja na moja haziwezi kuwa mbili iwapo moja yenyewe sio kamili.
Mm. Mhm. Sio kamili.
So lazima iwe ni moja kamili, straight one plus one ndio ifike tu.
Mm.
Wale wanaotaka kuoa ama kuolewa, hakikisha kwamba unapojiingiza katika ndoa wewe ni mtu kamili kwanza.
Mhm. Kabisa.
Namba 2, iwapo unataka kuoa, fahamu kuhusu matarajio unayokuja nayo katika ndoa.
Mm. Eh.
Eh? Mtoto, jua matarajio, expectations. Wewe unaingia pale mizengwe, unatafuta nini ati? Mtoto anataka kuolewa tu. Na nani? Jamaa na gari.
Kuonyesha mizengwe. Nasikia mpaka unapata wasichana siku hizi anakandoa siku mbili tatu hivi nasikia ubongo umeganda.
Hawezi. Hawezi.
Shida kabisa. Mm?
Na? Yaani mtoto una matarajio yako. So una matarajio mengi kwa mwenzio.
Najua. Mm.
Yaani unataka mtu wa kukupakulia ngono kwa uzito kama stadi.
Mm.
Unajua mimi wakati tu nishaoa hivi, mtoto wa kike nakwambia, mimi nakula langu tamu kila siku, mtoto nadunda.
Eh.
Yaani
Amekasikia wiki ya pili ya tatu. Jamaa nguvu.
Asa,
Aweza kuregea. Asikia jamaa anasema
jamaa dume aliwezi. Dume linaanza kutoa.
unajua daktari alitairi vibaya, alinishona. Mwezi wa saba bana, kuna baridi. Kanakuwa kadogo.
Unasikia hiyo sasa? Sasa wewe unaingia kwa matarajio makubwa katika ndoa ukijua kama matarajio yako ati ni utapata ngono kisawasawa. Wasikia mtala anasema ati jamaa anaanza kukuambia, bana wewe wajua wakati nilipotairiwa daktari alinishona vibaya.
Mhm. Mhm.
Ama wewe wajua ni Julai wewe. Kuna baridi baridi sasa. Kuna dudu dudu linakuwa kidogo tena hivi linapungua. Sasa mwenzio haya nilirogwa.
Aliniroga.
Nakwambia haya matarajio katika ndoa yanafaa yawe ni realistic kabisa.
Mm, mm,
Kwa sababu pia unataka mtu atakayekuwepo ili usimezwe na upweke, na vile vile unataka mtu ambaye atakuwa mzazi mzuri kwa watoto wenu.
mm. Mhm, very true.
Na wakati hujajitayarisha kwa mahaba kati yenu, muda ukiendelea basi mahaba hupungua.
Mm, mm,
Mimi nakwambia mpenzi wangu tukianza kuishi, mambo yatakuwa mazuri kama soap opera tu.
mm, mhm, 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 mm,
Nini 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 nini. Lakini mimi hutumia huu msemo kila wakati kwa nani wa Kiingereza kwamba there's always a rude awakening when you first interact with reality.
mm, mm. Kwa sababu mara nyingi ni kama watu huonyesha vitu vyao vizuri kabisa. Unajua hata ni kama date. Unajua watu wakiwa katika relationship mara ya kwanza kutaka kujuana, kuwa wapenzi nini out kidogo, mtu anaonyesha perfection yake, anaonyesha ubora wake kabisa, lakini weakness kabisa mara nyingi huwa zinafichwa mara ya kwanza.
Kwenda out kidogo. Inaanza kujitokea. Zimejifichwa.
Lakini tangu mtu hata kisente sente, issue kama ile ya sente tu pia inakujia hapo hivyo, kwa sababu mtu anajua amefanya savings, anajua Ijumaa ikifika huyu mtu wangu anakuja.
Iko hivi na hivi. Namtoa.
Sasa anajua amejipanga kidogo. Lakini sasa kama mapenzi unajua kuna siku zimeisha, kwanza kuna madondo sasa.
Kodi nini nini inakuwa kazi.
Leo nimeshangaa vipi, nilikuwa nimeshangaa.
Marage tena. Jamaa hivyo anza kunilisha nyasi mboga. Kwani nimekuwa mbuzi huyu? Pia katika ndoa unapojiingiza hutajihisi kuwa katika mapenzi wakati wote.
Mm.
You'll never be in love all the time.
Mhm.
Yeah?
Mm.
Kwamba hisia za penzi ziko kama msimu, uhusiano wako na mwenzako unafaa kuwa na msingi wa yote mnayoamini na bali sio tu kuhusu jinsi mnavyohisi.
Mm. Mhm. Jinsi una approach ni tofauti. Kama huyu unaweza muapproach hivi, yani kumwelezea ajue kitu ambacho anaingia ndani ni very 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 important.
Kisha pia unafaa kujua hali ya kifedha ya mwenzako.
Mm.
Eh?
Mhm.
Wakati mnakwenda date date tu hivi na kupeleka sijui wapi unakula kuku, na kupeleka wapi mtoto samaki unajisondeka, inaitwa kusondeka hivi.
Eh, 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 eh.
Jamaa anakula kama na kesho hali tena hivi.
Nakula hadi anatema.
Anakula kumaliza.
Eh.
Kwanza Mutala, siku moja, ni kwa sababu hatuna muda ningekusimulia.
Mm.
Aki wakati ni kwa barubaru, siku moja nimempeleka mtoto out, mtoto wa kike.
Mm. Mm.
Bana, na nafikiri ni kwa mwanafunzi.
Eh.
Bana, mtoto anakula pocket money yote. Chuoni mamangu ampatie shilingi elfu ngapi hivi za kunimalizia mwezi.
Yeah. Eh.
Mtoto tulikwenda huko bana, akaitisha vitu, mimi hata nikaangalia hivi.
Eh.
Badala ya kula mimi appetite ilikwenda.
Unaona machozi inatoka, unaweza kuwa emotional.
Nilitaka kulia. Nilitaka kulia.
Ati nini?
Yaani mtoto alikula.
Ati nakuanga unaona mwanaume waka machozi anza kutoka, ni kama kuna pilipili.
Sasa
Ati unajoga nakuanga lala jinsi nikikula.
Ati nakuanga, eh?
Kumbe ni pesa zinaenda.
Chakula kimeletwa pale, nikaangalia how much will have.
Eh.
The first thing I did, mimi nilikimbia kuangalia bill.
Mm.
Nilipoangalia bill ni exactly the same amount nimebeba mfukoni. Sina fare ya kwenda. Na sasa hiyo sijamtolea hata yeye naye nauli. Nakwambia boy child, aki boy child, matatizo tumeyapitia kweli.
Inabidi ugaregare mafumbili hadi kwako.
So kabla ya kuoa ama kuolewa, ni muhimu pia ujue hali ya kifedha ya mwenzio.
Mm. Mhm.
Na hiki ni kitu ambacho mnafaa mzungumze wote so that mnajua rasilimali tunazitumia vipi na tunazipata vipi.
Very true. Mm.
Mara nyingi na wewe you can actually attest to this, Bwana Mutala.
Mm. Mm.
Most of the times wanawake wanajiingiza katika ndoa wakijua kwamba wao ni watumizi wa fedha, alafu wanaume ndio watafutaji.
Mhm. Watafutaji
Na sasa maisha yamebadilika bana. Sote tunafaa tuweke tunachopata mezani alafu tujue inakuwa.
kabisa. Yeah. Imefika place ambayo imekuwa ni kama ni partnership. Unaleta nini mezani? Unakuja na kitu gani mezani? Unaweza badilisha nini? Hivi leo nikikosa nini, kesho itakuwaje? So inabidi like isikue tu like watu wanaume ati lazima tu Yusuf umetoa leo, kesho tena utoe leo. Sasa mwanamke lazima akuje pia na kwa sababu maisha yamebadilika, si kale hivyo ambayo mtu unakaa kuzubaa ubongo una mawenge
Mtoe. Inakuwa kazi sana. Umetulia tulia hivi.
ukingoja giza ishike kubishana na jua.
Inafahamika kwamba swala la pesa ni zito sana kwa wanandoa kulizungumzia hata kuliko kuzungumza kuhusu ngono.
Mm. Mm. Very true.
Kwamba watu mambo ya pesa watu wanaficha ficha hata kuliko wanavyoficha kuzungumza kuhusu ngono.
Mm.
Migogoro ni lazima katika ndoa.
Eh.
Tambua kwamba wajibu wako ama tambua wajibu wako katika kuisuluhisha.
Mm.
Wewe ni yule mtu wa kuescalate ama ni mtu wa kutuliza tuliza mambo na mpate suluhisho.
Jadili na mwenzako kuhusu athari za kuvunja uaminifu.
Uaminifu mostly ni mambo na cheating.
Mhm.
When you cheat on your partner, the chances are hataweza kukuamini from there.
Mm.
So hapa ni how do you reclaim that trust?
Mm. Si hivyo ndio inakuja wewe?
No, utaipataje hiyo nini tena uaminifu huo utaurejeshaje? Kitu cha kwanza ni ukubali kwamba umefanya kosa.
Mhm.
Umefanya kosa na uko tayari kurekebisha, alafu mwenzako tena ataweza kukupatia another chance ya kukuamini.
Mhm. Ah, na asipokuamini bana. Unajua sio kila mtu atakuamini hivyo.
Asipokuamini, la mwisho sasa Bwana Mutala, kwamba mambo yanapokuwa magumu msikimbilie kuvunja kila kitu kwa haraka.
Mhm. Mm. Mhm.
Eh?
Very true.
Sasa mambo yamekuwa magumu kweli, hey, ndoa imeshakomaa miaka 3, 4, 5.
Mm. Mm.
Kitu kimefanyika, basi mimi huyu tena simtaki.
Mm.
Sasa mimi nafunga virago naenda zangu, ama naye afunge virago aende zake.
Mhm. Mm.
Yes.
So kwa hivyo unahisi kwamba labda kwa katika situation kama hiyo mtu lazima like try ku weigh out, aangalie.
Uvumilie kidogo, options.
Unaweza angalia kwanza, like angalia katika hii ndoa yetu, vitu gani ambavyo tulikuwa tunafanya vizuri, vitu gani ambavyo tulikuwa tunakosea na vipi ambavyo tunaweza wacha ambavyo labda havijaendana. Unaangalia vizuri kwanza kabla ya kuangalia mabaya na jinsi gani ambayo unaweza angalia ya kuweza kuimarisha ndoa yenyu kabla ya kuivunja. Okay, kuna Oti Oteba anasema shida tupu. Kuna Msoke Uluseka anasema wanaolewa kwa kigezo cha utajiri watakula ujeuri wao. Okay, Diana Tatiana anasema hivi, that's why I don't like marriages. Hataki kuoleka.
Hataki kuolewa huyu.
Mm.
Alafu kuna issue kabla tumalizie.
Mm.
I just want to make one point clear.
Mm-hmm.
Kuna tatizo ambalo wanadada wanajitia wenyewe wakati mwingine. The moment unafika umri wa miaka tuseme 25, wewe ni mtu mzima, unafaa kuamua iwapo utataka kuolewa ama hutaki kuolewa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hii issue ya kungoja umefika miaka 35, 6, 7, 8 ndo unaanza kutafuta mume.
Mm.
So mapishano yanakuwa mengi mengi, ndio anafanya unaanza kujipata na mtu kama Uchebe.
Okay, na unajua tena pressure, unajua saa zingine pressure pia wazazi na watu ambao wanakuzunguka inasababisha hivyo.
Eh? Sasa hivi unafanya kila kitu kuokoa ile ndoa hata kama unapigwa pressure.
Hii pressure, kitu kama pressure pia nimeona watu wanaokuzunguka wanaweza sababisha wewe kupata pressure kuhusu mambo ya ndoa. Okay, kuna issue fulani ambayo imenifanyikia mwenyewe na yani nasimulia hadithi ambayo nimeifanya. Kuna mwanadada fulani. Sasa yeye alipata pressure na kuambia nzito sana kuolewa, yani kukuata na boyfriend ama kuwa na mtu ambaye ni potential.
Ya kuolewa.
Yani imagine imefika ile situation mpaka I am being hired, yani kukuwa tu kutembea naye ionekane kwamba ako ni boyfriend bana.
Ionekana wewe ni boyfriend.
Imefika hiyo situation.
Ukalipwa pesa wewe.
Lazima unilipe bana. Niende huko nikapigwe.
Wewe mimi nakwambia wewe una tabia mbaya wewe. Wewe ni changudoa wewe. Yaani mwenzako yuko katika matatizo hivyo wewe ukachukua pesa zake hivi. Alafu mkafika wapi uka nini pia?
Si mimi ni kwenda pale hivyo kuketi, kuzungumza vizuri.
Kando. Kuzungumza tu na
Unajua sasa lazima kuwe, mzazi lazima kuona wewe ni mwanaume mwenye vision.
ukweli jamaa, una vision.
Unaweza kuongea mambo, nyumba kama hii mbao inakula ngapi?
Pesa gani? Lakini swali ni wakati alipokulipa ulimfanyia kila kitu mpaka ifika. Akafika.
Wewe na wewe bana.
Okay, sawa, hata kama alifanya haitasaidia sasa. Kumbuka tutakuwa na podcast tunazofanya kila siku kuhusiana na masuala ambayo yamezuka katika vyombo vya habari ama yameangaziwa pakubwa. Nafikiri tutakomea hapo. Mimi ni Yusuf Juma.
Na mimi ni Mtala The Voice.
Kumbuka kwa rafiki zetu wale ambao wanaitazama ama wanaiona hii podcast kote katika kumbi zote za mtandao wa kijamii, usisahau kulike, kucomment na bora zaidi ni kushare.
Kushare na kusubscribe pia. Subscribe. Usijiume ulimi, eh?
Subscribe, support, anyway.
Rudi Busia.
Kusabu? Subscribe, support, anyway.
Rudi Busia.
Kusabu?
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.